Aha. Enda Colossians. Kumaliza na maliza. Enda Colossians 3:6. 3:16.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Hebu rudia tena.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Rudia tena watu wasikie.
Neno la Kristo na likae kwa wingi
Neno la Kristo na likae kwa wingi.
ndani yenu,
That means hakuna chochote kitamshinda.
itamshinda. Amen.
Hakuna kitu kitamshinda.
Yes.
Likae ndani yenu mkimfanyia nini?
Yes. Kazi.
Haleluya, endelea.
Likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote.
Katika hekima yote.
Amen.
Hekima inatoka kwa vitabu ama kwa Mungu?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Aha, endelea.
Mkifundishana na kuonyana.
Mkifundishana na kuonyana, yani one another.
Yes.
Kwa hivyo nikikwambia wacha hii usinichukie. Kuna mtu unaweza mwambia wacha hii, anakuchukia hapo hapo. Anakuambia kwani mimi situmii? Are you getting?
Yes.
Hallelujah. Hapa kuna wazee wanaambianga wewe wacha kufanya hivyo, siku nyingine usirudie hiyo. Anasema basi nitahama. Are you getting what I'm saying? Hapa kuna dada anaweza ambiwa wewe hivyo unavaa ama hivyo unakaa si vizuri, usikuwa unavaa hivyo kwangu. Anasema basi that is my design. Wewe umeninunulia. Yaani unaoniwa kwa upole.
Kwa upole.
Na ukiambiwa kitu hii wacha, wacha. Bwana Yesu Kristo sifiwe.
Amen.
Ikiwa huyo mtu hakukuambia na wivu ama ubaya, amekuambia na upole, wete tenda, kwa sababu huwezi peke yako. Huwezi peke yako. Kuna kitu unaona na mimi sioni. Are you getting what I'm saying? Kuna kitu Mungu anaweza kukuongelesha na mimi sijui. Kuna kitu unaweza nifundisha na mimi sijui. Na ndio sababu sitawahi dharau hata ule mtu wa chini. Kwa sababu kuna kitu anaweza nisaidia na mimi sina. Siku moja nikawa nimetoka kazi. Niko na gas na niko na meko. Na niko na, sorry, nilikuwa na gas na nilikuwa na stove. Sasa nikakuta gas imeisha. Kwenda kuangalia mafuta sina. Do you know nilienda kwa caretaker kuomba mafuta ya kupika. Kuna kitu unashika hapo? Bro, kuna kitu unashika hapo? Nilienda kwa caretaker nikaenda kuomba nini? Si stove, nilienda kuomba mafuta. Kama ningekuwa mtu wa kujiinua na kumuonyesha ninakaa nyumba ya juu kukuliko, by the way na wewe unakaa nyumba ya mabati, angenisaidia. Zoea kuheshimu wengine. Hiyo ni kuabudu bado. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Siku ingine nimetoka kazi. Kuna wakati nilikuwa nimetoka kazi kitu saa 6 ya usiku. Ninaona neighbor hajalala. Nikakuta haya sina nini, sina kitunguu. Nikaenda nikagoga goga kwa neighbor. Nikamwambia nimefika usiku na sina kitunguu, my sister nisaidie. Akanisaidia. Kama ningekuwa na ubaya na yeye angenisaidia. Know how to comparate. Wacha kujiona uko. Haleluya. Na wacha kujiona uko chini. Tuko pamoja. Huyo mwingine ni wama. Tuko wapi?
Kwa Zaburi
Tuko wapi? Mimi nimepotea.
16 3:16.
Endelea.
Na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Haleluya. Kwa hivyo hata nyimbo zile unaimba kwa roho yako ni matendo. Nyimbo ni matendo yako. Nyimbo ni matendo. Nyimbo ni matendo. Wacha ikaonekane wazi. Na wacha ukatende ukiwa ndani ya roho. Nyimbo, matendo yako ndio itatokea vile uko.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. No ndogoka uhenie. Unajua kuna watu walitoka Holy City, mtu anakuja na kudanganya anakuambia nipe kitu fulani na alienda. Mi huyo sitasimama naye. Are you getting what I'm saying? Hiyo mtu amekuja anataka kukukona na anakuambia fanya hii na hii, sijui nitumie ngiri ngapi nitakurudishia. Huyo mtu, are you sure huyo atakurudishia? Ucio tigo kuiya ndagokuiya. Sikotiga guthima kuria no. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna pahali tunafaa tutumie hekima. Are you getting what I'm saying? Kwa hivyo wacha nyimbo zetu zikaonekana. Wacha tukaziimbe ndani ya roho. Wacha tukazitende ndani ya roho. Ya roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu endelea.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo chochote mnafanya wacha mfanye kwa roho na msifanye ndio mjitukuze. Mtukuze nani?
Mungu.
Mungu. Shida ile tunafanya ndio nakuta watu wako na bitterness. Chochote kwa sababu ulifanyia mtu, ukifanyia mtu acha kufanya unafanyia mtu, fanyia unafanyia Mungu. Ndio nakuta watu wako na bitterness. Nilisimama na mtu fulani, nilitendea mtu fulani, nilifanyia mtu fulani, kwa sababu huku wanatendea mtu, ulikuwa unatendea Mungu. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa hivyo kitanda kitu wacha kufanyia ni mtu unafanyia, kwa sababu huyo mtu anaweza kukugeuka. Lakini fanyia ni roho unafanyia, ni roho wa Bwana, ni Mungu unasaidia. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Haleluya. Samuel 1. Haleluya, hapo 12. Tuanze hapo 18.
Basi Samueli akamwomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo.
Nani amemuomba Bwana?
Samueli
Samueli amemfanya nini? Amemuomba Bwana, eh? Na unajua Samueli alikuwa amefundishwa njia za Mungu na nani? Haleluya. Na wazazi, si ni ukweli? Aha, endelea.
Akapeleka ngurumo na mvua siku ile, nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samueli pia.
Aha. Aha. Aha.
Watu wote wakamwambia Samueli, utuombee sisi watumwa wako kwa kumheshimisha.
Aha. Aha, sasa wameanza kumheshimisha. Haleluya. Neno la Bwana ukikaa vile unataka, mambo ingine hata hutajitetea, mambo ingine hata hutaambia watu. Jehova ndiye anatengenezanga njia, anaanza kukuheshimisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaenda pahali unaambiwa chukua kitu fulani, wewe najua huwezi patia nacho, kwa sababu Jehova ameheshimisha hiyo mafuta. Naye kwa sababu umepatiwa hiyo kitu, unaenda unapatiana. Na huyo mtu hakujui, hamjawahi onana naye, lakini amekupatia kitu kama ya ngiri 2 ama 3, anakuambia enda wewe, najua hutaninyang'anya, chukua namba.
Anakuheshimisha.
Anakuheshimisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu ashai kuja kwako kazini unamwambia chukua, wengine wanaenda na wanaenda kabisa, anajua ni kutake advantage. Na mwingine anaenda anasema, he, ulinipatia kitu fulani, wacha nikulipe. Kwa hivyo nakuta Jehova ameheshimisha huyu mtumishi wa Bwana. Sasa watu wameanza kumwambia tuombee. Are you getting what I'm saying? Mafuta huwa inajiheshimisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mafuta huwa inajiheshimisha hata kama haijulikani na mtu yoyote. Mafuta inajiheshimisha, inatengeneza njia pahali hakuna njia. Pahali ulikuwa unadharauliwa, Jehova anakusimamisha. Pahali ulikuwa unasimangwa, Jehova unapita pale na watu wanakuangalia, wanashindwa, huyu ni ule tulikuwa tunajua. Kwa sababu mafuta ya kweli inaabudu kwa ukweli, inaimba kwa ukweli, inasimama kwa ukweli, inaongea kwa ukweli na haitoki nje ya neno. Aha.
Utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa, maana tumeongeza dhambi zetu.
Sikia. Aha. Na sasa ni uongo umewaingia?
Umewaingia.
Ni ukweli. Ni uongo umewaingia.
Sasa wameona ule anaweza waokoa ni nani? Ni Samueli peke yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu Samueli alikuwa anaabudu Mungu kwa haki na kweli.
Maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu wa kujitakia mfalme.
Hao ni watu wamejijua. Hao ni watu wamejijua na ni watu wamejielewa. Shida ya sisi wa Kristo, wakati tumetenda, wakati tumeongea, hatukuangi na wakati wa kuomba Mungu msamaha na uweze kujielewa kile umetenda ama kile umewaza kinyume. Kwa hivyo tumefika pahali tumezoea Roho wa Bwana. Hata ukidanganya hutaenda kuomba msamaha, hata ukitukana hutaenda kuomba msamaha, kwa sababu mtu wa ndani aliweza kukufa. Lakini kama angekuwa hai, angekuambia mteule wa Bwana, kile unafanya sio kizuri. Ndio hao wanajua ya kwamba tumekosea, kwa hivyo dhambi zetu zimekuwa nyingi, kwa hivyo tunahitaji msamaha. Na hapo ndipo watu wengi wa Kristo wamekufia, kwa sababu wakifanya makosa wanafanya Mungu mazoea. Lakini wakati utajua ukweli, ukweli unatufungua. Na wakati utabeba Roho wa Bwana, utakwambia pahali umekosea, utakwambia pahali umeanguka, utakwambia pahali uliweza kuenda mlamba. Kwa hivyo utakuregesha katika uwepo wa Bwana. Sasa hao ni watu wanajua wako katika dhambi, kwa sababu wanajua ya kwamba Mungu amewacha, na sasa wamesikia mgurumo na wanajua ya kwamba hapa kuna tisho katika maisha yao, lakini wamejua ya kwamba tusipomrudia Bwana sisi ni kuisha tunaisha. Lakini ndani ya hao watu wote kukawa kuna mtumishi mmoja amesimama kama vile anavyotaka. Ninaomba ndani yetu kukuwe tu kuna mtu amesimama kama vile Mungu anayetaka, atakayeheshimisha watu wa Mungu, atakayefungurisha watu wa Mungu. Haleluya! Hebu soma. Haleluya.
Amen.
Wacha kubaki tu, hata Mungu hataki wengi. Haleluya. Atafute pahali roho wake atakuwa, pahali ataabudiwa kwa haki na kweli. Mtu anajua kunena ukweli, mtu hajui kuongea uongo, mtu anajua kufanya kile Mungu anataka, na hafanyi hii yote ndio adhaminiwe, lakini anafanya hii yote ndio Jehova aheshimiwe.
Samueli akawaambia, msiogope, ni kweli mmeutenda uovu huu wote.
Akawaambia msiogope. Leo nimekuja kuambia mtu ya kwamba hata kama hutukuzi Mungu ukiwa ndani ya roho, hata kama uliondoka katika uwepo, there is another chance for you. There is another chance for you. Mungu hakukuja kumaliza, lakini alikuja kuokoa na kufungua. Ninaelewa kuna mambo mengi inaweza kukuzuilia uabudu Mungu kwa haki na kweli, lakini nataka siku ya leo uweze kufunguka macho na uweze kuomba msamaha na ukamrudie Bwana, ndio muweze kuwa na upatanisho na Mungu. Haleluya.
Ni kweli mumeutenda uovu huu wote.
Hakuwadanganya, ni kweli, kwa sababu wamejiongea.
Wamejiona.
Hakuna kitu kibaya kukuja kuuliza boro niwekete ondo gakwe. Asa mama ona ndocio ndiũĩ. Unaweza fungua kitu ambaye mtu amekataa? Hapana. Lakini wamekuja kujiongea mbele ya mtumishi, wakaomba msamaha, wakasema hata kama imetendeka hivyo, najua kuna wakati Jehova anaweza kusamehe. Usitake mtu akudharau. Hakuna dhambi haiwezi samehewa na Bwana. Hakuna jambo Mungu hawezi simamisha. Hakuna jambo Mungu hawezi fungua, kwa sababu Jehova, Roho wa Bwana ni wa kufungua, Roho wa Bwana ni wa kusimamisha. Kile ulishindwa kufanya, Jehova anaweza kukutendea tena. Pahali ulishindwa kusimama, najua sikupenda kwako, lakini Jehova Danganya. Jehova anasema niko na uwezo wa kufungua kile kimefungwa. Nishindwa kuacha kitu fulani, ndio nakuta kwa nyumba ya Mungu imejaa baridi. Kwa sababu ya nini? Tulifanya dhambi na hatutaki kuomba msamaha. Jehova anataka mtu atafanya dhambi na kwa sababu si mapenzi yake, anakuja mbele ya Bwana anaomba msamaha. Leo najua tukitoka hapa hatutatoka vile tuliingia, kwa sababu ndio sababu tumeshindwa kuabudu, tumeshindwa kukaa kama vile Mungu anataka. Lakini neno linasema anatafuta. Ambia huyo mwingine anatafuta. Mwambie anatafuta roho yangu, anatafuta Pastor Jennifer. Hebu ona Mungu akitafuta Pastor Jennifer, na si Pastor Jennifer ako katika Kenya peke yake. Hebu angalia Mungu akitafuta Andro, na si Andro ako peke yake. Hebu angalia Mungu akiangalia Pastor Nyaga, na si Nyaga peke yake, kwa sababu kuna madhabahu anataka kuinua katika ule mtu. Haleluya. Aha, endelea.
Lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana,
Msigeuke na kumwacha Bwana. Ambia huyo mwingine msigeuke na kumwacha Bwana. Hiyo kosa ulifanya ni dogo sana. Ambia huyo mwingine hiyo kosa ulifanya ni dogo sana. Hiyo kosa ulifanya ni dogo sana. Jehova anasema nirudieni. Haleluya. Ambia huyo mwingine usijali my sister, najua ulifanya kosa. Usijali my brother, najua ulifanya kosa, lakini ni dogo mbele ya Bwana, na kuna wakati wa kukusamehe tena na kukurudisha katika uwepo. Kwa hivyo simama na usonge mbele. Haleluya. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Naogopa kuna jambo niliongea nisije nikajulikana. We unajua uliongea, usiogope, kwa sababu mwenye kukuita ni Jehova. We simama na usonge. Haleluya.
bali mtumikianeni Bwana kwa mioyo yenu yote,
Bali mumtumikie. Haleluya. Ambia huyo mwingine anza kumtumikia Bwana. Mimi naomba nimtumikie Bwana kwa roho yangu yote. Msirudi katika ile dhambi tena, na Mungu atamsamehe makosa yenu. Lakini rudini katika uwepo wa Bwana na mtumikie milele. Najua kuna mtu alikuwa ametoka kwa uwepo kwa siku ya leo. Najua leo atakapoingia ndani ya kwamba atafanya mambo makuu haijawahi onekana. Najua kuna mtu alikuwa amerudi nyuma, atakapoanza kuomba atafungurisha watu vifungo kabla ya mbeleni, kwa sababu sasa hatatumikia watu. Unajua hata nini watu wanachokanga? Ni kwa sababu umefika kutumikia watu. Lakini wakati utajua si watu unatumikia, ni Mungu utatumikia, hutachoka tena. Ambia huyo mwingine hutachoka tena, hutachoka tena. Wakati utajua hutumikii watu, lakini unatumikia Mungu, hapo ndio macho yako itafunguka na Jehova atengeneze njia na akuinue na akupake mafuta mapya na akufungue na akuheshimishe, kwa sababu umefanya mapenzi yake. Aha.
wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya ubatili.
Haleluya. Wala msiangaliane. Ambia huyo mwingine msiangaliane. Kile kimemaliza Wakristo ni kuangaliana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu anatoa ngapi ndio nitatoa. Huyu anafanya nini ndio nitatoa. Nimeona hata kwa mazishi ukienda nini unakuta kitabu inafunikwa na ule anaandika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu unaangalia kama huyu alitoa 3 hata mimi nitatoa 300. Kama huyu alitoa 200 hata sasa unakuta hata mtu ako na pesa zaidi, mtu akutoa kutoka ngiri moja ngiri mbili anatoa 300 kama wale wengi, kwa sababu ya kuangalia. Na Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naye sasa anaambia hivi, mtumishi wa Bwana anawaambia hivi, sasa si wakati wa kuangaliana. Haleluya. Usiangalie upande na usiangalie upande ule mwingine. Aha.
Visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu.
Aha. Aha.
Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe.
Hallelujah. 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 Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen. Amen.
Kitu ambaye hakina faida kiondokee.
Yes.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. We fanya ile umeitiwa. Wacha kuangalia ni nani atakuheshimisha. Wacha kuangalia ni nani atakurespect. Wacha kuangalia ni nani atakusifu. We fanya ile Mungu amekuitia. Haleluya. We funguka macho, ujue kwa Mungu kuna kulipwa elfu mara mia. Ati moja, saba. Umesema moja. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mara 700. Haleluya. Imagine Mungu hajafikia kukulipa hata 1000 na umelala. Hata bora pahali umefika, hata hujafika kwa 1000. Na Mungu anasema elfu ngapi? 700. Haleluya. 700,000. Hapa hakuna mtu amefika hapo. Haleluya. Na uliona kitu kadogo tu karudi nyuma. Uliona baraka kidogo tu karudi nyuma. Uliona baraka kidogo tu kaanza kutenda ile Mungu alikuwa amekuambia anza kuitenda. Are you getting what I'm saying? Wamboi hujafika. Umeona kakitu kadogo tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anataka mtu atamsifu kwa haki na kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because wengine Mungu anataka kumpatia mambo makubwa. Hapa kuna gift nyingi ziko hapa. Na sio gift. The more Mungu anakuinua na gift, wacha nikuambie, anaenda akikuinua hata financially. Wacha nikuambie ukweli. The more unaenda ndani ya kiroho juu, naye Mungu anakupeleka katika level ingine. Na mimi nitakwambia ukweli. Lakini shida ya sisi ni kufika pahali tunaona tuko juu sana. Na hapo ndipo unakuta hata mtumishi kama mimi nikifika pahali naona niko juu, hakuna mtu anaweza niambia. Na nikifika hapo watu wengi huisha. Na mimi nilikuwa nauliza kwa nini hii neno lilikuja? Niliuliza Mungu, kwa nini watumishi? Kwa nini manabii? Kwa nini watu wakubwa, wazee wa kanisa wanaisha? Mungu akanikumbusha, unakumbuka siku moja ulikuwa unaenda kuuza, nilikuwa na hope Thika. Unakumbuka siku moja ulikuwa unaenda Thika? Nikamwambia eh. Ulikuwa unaenda kufanya nini? Kudai deni. Ukalalia kioo ya Nissan. Nilikuambiaje? Manabii wanakulana wenyewe, mabishop wanakulana wenyewe, mapasta wanakulana wenyewe, na wazee ama washirika wanakulana wenyewe, kwa sababu ndani yao hakuna kuniabudu kwa ukweli. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Lakini leo ungekuwa unaabudu roho wa ukweli, ungekuwa unaona ule mwingine unasikia vibaya, ungekuwa unaona ule mwingine ako gifted kuliko wewe umpige, ungekuwa na nyonga ule mwingine, ungekuwa unaona ule mwingine anaenda na gari unasikia wivu. Hapana. Na ndio Samueli anatuambia, tunajua tumetenda dhambi, lakini kutoka siku ya leo usigeuke kando na ile imefanya watu wengi wamalizike. Juu ukifanya kitu unaangalia huyo mwingine anafanyaje, mwingine akitoa unaangalia huyo ametoa ngapi. Bwana Yesu Kristo sifiwe.